Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Raundi ya kwanza utamjua mtu, inabidi utulie kwanza. Raundi ya kwanza lazima utulie kwanza.
Eh.
Wacheza raundi ya kwanza, lakini usubiri wa pili.
Lazima ule timing kwanza.
Mwangalie tabia yake. Mtu ndani hapo ameingia. Kwa klabu. Tangaza end of the round one.
End of round one. Sauti mpaka itakauka.
Watangazie pambano letu na raundi 10 pambano letu na raundi 10. Basi tena. Second ikifika akigonga pupu asema second out of the ring.
Okay. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round two.
End of round 2.
Sauti itakauka.
Coach Kabongo.
Senda kumtibu kwanza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Eti akishindwa kuendelea pambano inakuwa ni TKO.
So,
Yeah, it's a TKO.
who is going to hand over the belt?
TKO. Is that?
Who is going to over the belt?
He will come.
Ah, he will come. Okay.
So this the TKO, technical knockout in the second round.
Yeah, TKO, yeah. Okay.
Technical knockout TKO
Yeah, technical knockout, TKO.
Yeah.
on the second round.
Well, they finish the second round, third round, they are going to the third round. Third round, so third round TKO.
So, third round.
Yeah.
Okay.
I say, so third round TKO.
Okay. Okay.
Sawa. Unamwita mzee yule pale.
Okay.
Jina lake naona ni Samir.
Tunaruhusiwa kuchanganya lugha eh?
Changanya lugha.
Ah, okay, sawa sawa. Pambano limemalizika. Pambano limemalizika. Hassan Mwakinyo won by technical knockout TKO in the third round. And now we are going to call WBO supervisor Mr. Samil Captain to hand over the belt. There he is. There he is. Ah, okay. Well, and now our WBO supervisor, Mr.
Technical knockout.
Yeah, technical knockout on the third 2 minutes.
Second, 2 minutes, third round, 2 minutes, 57 seconds. Stoppage by referee.
2 minutes.
Yeah, 57, 57 seconds.
Okay.
Second.
Okay.
2 minutes, 57 seconds.
Okay.
Stop it by referee.
Which round?
Third round.
Which round? Third round. Okay. Now,
Hold this one. Hold it.
But you should be on that side, right?
and now Hassan Mwakinyo has been handed the WBO middleweight title, and by technical knockout on the third round, the winner is the. He's told me the third round. He's told me the third round. It's the third round. Yeah. The winner of WBO Africa middleweight and still the champion, Hassan Mwakinyo. Yeah, shukran. Thank you, thank you. Hassan. Hassan. Hassan Mwakinyo. Naam, hapa tuko na Hassan Mwakinyo ambaye amefanikiwa kutetea ubingwa wake wa middleweight WBO Africa. Hassan, unajisikiaje mara baada ya ushindi ambao umeupata?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipitisha kwenye changamoto zote, lakini mwisho mimi pamoja na timu yangu na watu wote ambao walikuwa wakiniombea na kutaka ile jambo liwe limefanikiwa kwa uwezo wake. Kwa kwangu mimi ni fahari. Napenda kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa sehemu kubwa ya kuwezesha hili, tukianza na kakangu ndugu Waziri Kingo, Mheshimiwa ndugu yangu Mohamed Msumu, watu ambao wamekuwa wakinipa support sana, Davis pamoja na timu yangu wote, bila kuwasahau wana Mogadishu na Watanzania wote ambao wamekuwa wakiniombea, na shukuru Mwenyezi Mungu kwa nimeendelea kuonyesha ubora wangu dhidi ya bondia mkubwa Afrika, bondia mkubwa, na watu wote nadhani wameona ukali wake wakati pambano linaanza.
Pambano liliahirishwa mara ya kwanza. Hii leo limekuja kuchezwa tena. Ni kwa kiasi gani hili limeathiri performance yako au limechangia namna gani kwa namna gani vile ambavyo imekuwa leo?
Pambano alikuahirishwa kwa mara ya kwanza, promota kulipa ada hakuwatendea vile wahusika wageni ambao ndio wanaohusika na organization hii, ambayo kuna makosa yalifanyika ya kihuni katika pambano lile lililoharibika. Kwa kuwa mimi kijana nipigania yangu, nikaona nina kila sababu ya kuitetea hii nafasi, kwa sababu sio kitu kirahisi kupata nafasi ya kuchallenge bondia mkubwa aina hiyo. Kwangu ilikuwa nafasi ambayo sikutaka kupoteza.
Pengine kwa hichi kilichotokea kumalizika kwa pambano kwa raundi ya tatu, watu wanaweza wakahisi ilikuwa ni mchekea kwa namna moja au nyingine. Ndani ya ring hali ilikuwa vipi?
Wewe ulikuwa unaonaje? Mimi nilikuwa sioni.
Ilikuwa ni fight gumu kwa namna inavyoenda.
Sasa kwa nini unaniuliza hivi kwaje na wewe unaona tulikuwa tunapigana pale? Umetumwa nini?
Okay, mwisho wa siku kwa hichi ambacho kimetokea, umeendelea kutetea mkanda wako wa WBO.
Na nitaendelea kutetea.
Na watu wategemee nini zaidi kutoka kwa Mwakinyo sasa?
Nitaendelea kutetea. Utata na utatuzi.
Utata na utatuzi.
Na utatuzi.
Wanaongera sana champion. Lakini vile vile hapa tuko na Dogo Janja, moja kati ya watu ambao
Ase, mimi siko kama Dogo Janja, niko kama shabiki kindakindaki.
Shabiki bwana, jana ulikuwepo na leo umo tena.
Kindakindaki. Jana nilikuwepo, leo mimi ninapokaa nakaa mbali sana na huu mji, lakini baada ya taarifa ya huyu mwamba nimeweza kuwasili na macho yangu hayajaongopewa na nilichokiona.
Na jambo limekuwa jambo.
Ase, kama roboti, kama roboti,
Kama kwa nini unasema kama robot?
kama roboti.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa sisi ni watu wa mtaani, watu wa Makwere, lakini ujomba ni professional.
Ni professional.
Yaani nimeona nilichokuwa nataka kukiona, nimefeel kila kitu.
Mwakinyo amekuwa akiwakilisha Tanzania vyema katika kada hii ya upande wa masumbwi Afrika Mashariki.
Sio Tanzania, sema East Africa. Yeah.
Kwako inakuwa ni furaha gani kuona Mtanzania mwenzako anazidi kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania?
Arusha, Tanga ni kaskazini. Kwa hiyo huyu ni homeboy wangu. Nikimwona yuko jukwaani nafurahi, lakini ukitua tu mambo ya uhomeboy, ni mtu ambaye huwa ananionyesha nidhamu ya mchezo wa zamani.
Jirani.
Yaani wa zamani paka na huyu mwenyewe anajua Huwa namwambia, yani namwambia kabisa, wewe brother vipi linakuja lipi?
Sawa.
Ananiambia linakuja hili, namwambia brother niko ndani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwa hapa, nimeenjoy kila kitu brother.
Mambo.
Mwakinyo.
Afrika ya kwako unaipeleka duniani.
Sawa sawa. Bwana, lakini vile vile dada Aisha yuko hapa naye vile vile jana alikuwepo na leo alikuwepo. Ni shabiki mkubwa sana wa Mwakinyo.
Sana. Sana.
Tabasamu lako linaashiria umefurahi kwa kile ambacho amekifanya hii leo.
Inaashiria tuna hela pia.
Tabasamu langu linaashiria tumeingiza hela na tumeshinda.
Okay.
Yes.
Umejisikiaje kushuhudia Mwakinyo akiendelea kupeperusha vyema bendera ya nchi?
Mimi always namwamini na enjoy kuwa mmoja katika mwanafamilia.
Moja ya mwanafamilia.
Yes.
Okay, bwana, sasa kuna lolote ambalo atapata kutoka kwako, ofa kama zawadi kwa kile alichokifanya?
Wewe unataka kujua nini wewe?
Yeye anajua mimi kwake sipindui.
Sisi watu wa familia.
Hata niamshe saa 2 alfajiri, sijui saa ngapi nitaamka
Mwanafamilia.
Alafu huyu ni mjuaji, watu wanajua hata muziki inapokwenda ingie na umeme.
tu kwa ajili yake. Kwa hiyo wala msijali.
Bwana Hassan Mwakinyo, mimi nataka jambo la mwisho.
Naam.
Hichi unachoendelea kukifanya
Picha mnajipiga?
Ni majaliwa yangu.
kina
Ninachoendelea kukifanya ni majaliwa yangu.
ni majaliwa yako. Kinatoa picha gani kwa wale mabondia ambao wanakuangalia kama role model wao?
Siwezi kujua kwa sababu si kila mtu ana hisia zake na uwezo wake kufikiri, lakini mimi naamini kama wataamua kujifunza vipi watakavyoweza kujifunza kupitia mimi.
Nashukuru sana Mwakinyo.
Asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Mpeni salamu ule mtoto wa Kimakonde, safari ni ya kwake sasa.
Okay. Sawa sawa, zimefika.
Asani, picha pamoja.
Nani? Tunaweza tukampata yule rais
Rais wa yule mwakilishi supervisor wa WBO.
yule rais wa
Kama ameshaondoka hivi. Bwana brother Msele. Naomba nipate picha pia na
Lete maiki.
Huyo ndugu yangu jamani, kila siku niko naye huyu.
Aisha, sikutegemea hilo jibu jamani.
Mimi unasikia uchungu mpaka mbona bado? Mbona mwanzo sikuinama? Mama mzazi. Jamani mimi ndoa nitaiweza leo. Afu wewe umepiga sana iliminywa hii ya mwanzo. Habiba, njoo bebe.
nani?
Ishike, ishike. Isa ishike, ishike. Ah, neno inayo.
Yeah, ipo sawa, ipo sawa.
Neno inayo. Haina neno.
Kule juu, ipo kule juu. Sio ipo kule juu.
Nani yule bondia?
Eh, tuna wapo. Eh? Nimpelekee nani sasa? Ngoja nimlimile basi. Ah, mimi sikuelewi bana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.